Magari ya Japanese wameshachoma? Hawajachoma. Mambo gani haya? Sasa tunafikiria kufilisiana. Sasa nimekuja mwenyewe hapa. Mna uhuru. Sina polisi, niko mimi na watumishi hapa. Kuweni na uhuru kabisa. Tuzungumze kwa ufupi. Watu 10. Tukimaliza tuwafunga mkutano, watu wafungue maduka. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti ambaye watu wako wajimwage.
Jamani, pa kupumua pamefika, niwakaribishe sasa. Karibu kwa
Biashara hapa Makambako, najishughulisha na uuzaji wa mitumba. Jambo lililotokea kwa kweli limetuathiri sote. Hata tulipokuwa tukipiga simu nyumbani, maana wengine tumetoka mbali hapa tumekuja kutafuta, wanasema Makambako inawezekanaje kuwa na jambo kama hilo? Inashangaza. Wazee wengine walipita hapa miaka mingi, wanasema Njombe ina watu wa amani sana, hata ukimkosea anasema namwachia Mungu. Leo inawezekanaje? Sasa tusipuuze haya yanayotokea, kwa sababu mitandaoni watu waliongea na watu wakapuuza, wakasema hakuna mtu anayeweza kukichafua Tanzania, Tanzania ni salama. Sasa tujiulize, imewezekanaje kuchafuka? Imewezekanaje? Leo Tanzania ipo hadi kimataifa, watu wanafuatilia nini kinaendelea. Lazima tujiulize chanzo cha tatizo ni nini. Tukishajiuliza chanzo cha tatizo, tuanze kutibu tatizo. Huwezi ukatibu malaria hujajua kama unaumwa malaria. Lazima utafute chanzo cha tatizo. Jambo la pili, sisi wengi wetu Tanzania ni vijana kama mimi hapa ndo tunachipukia. Tunahitaji kuiona Tanzania yenye amani, yenye haki. Huwezi ukazungumza amani bila kuzungumza haki. Leo ndugu zetu Dar es Salaam wamekufa, lakini msingi mkubwa kufuatilia ni madai ya haki. Tutaendelea kuidai haki. Jambo la tatu, ninazungumza miguu inagongana, japo mnaniona nimesimama, kwa sababu tunajua Tanzania leo, once you speak you will be in a situation ambayo unakimbilia kifo. Yaani unapozungumza unakimbilia kifo. Mungu wa mbinguni upo, nikifa damu yangu iende kwa mtu fulani. Tunaogopa hata kuzungumza, tunaogopa hata kusema. Sasa kama mnatufanya tuogope kusema, utajuaje mimi nina kinyongo? Mheshimiwa, nisipoongea kwamba mimi kuna jambo kwako linaniuzi, utajuaje kama ninauzika na wewe? Nitakachokifanya ni action, na action nitakayoifanya ima ni kukuharibia wewe au watu wako wa karibu. Ndio maana kwenye hili wametafutwa watu wa CCM, kwa sababu hao ndio watu ambao wapo kwenye mamlaka na hawataki kushinikiza maboresho yatokee. Unafikiri nini kitatokea? Binafsi mimi nina ndugu yangu yupo mahali pakubwa kwenye CCM, kakimbia nyumba kwa sababu maeneo yalipochafukwa ndio walikuwa ni walengwa wanaotafutwa. Kwa watu wengine wanaoumizwa ni ndugu zetu kabisa, ndio wanaotafutwa vile vile. Sasa tunawaomba vyombo vya mamlaka, najua hizi ni jitihada na njia za kutafuta kujenga, ndio jitihada na hatua za maridhiano. Tunaviomba vyombo vya mamlaka, tafadhali sana, tafadhali sana, muangalie namna ya kuboresha pale ambapo mnaona kuna tatizo. Msifumbie macho tafadhali, tunaomba msifumbie macho.
Enoka.
Naam,
Sasa kwa sababu umezungumza ni kijana na mzee Yuda alisema vijana wasikilizwe, na wewe umezungumza tutafute chanzo cha tatizo. Kwanza nikuhakikishie, ndio maana nimewapa uhuru, zungumzeni. Mimi mwenyewe niwaambia zungumzeni na upumbavu wenu ninyi watu wa serikali ni hili, ni hili, ni hili. Ndio maana nimesema hapa mwaga nyongo. Si mnanielewa? Nafikiri niwaambieni hapa Makambako wewe, hii nchi ni ya kwetu wote, hata tukakaa hapa kutishana. Wewe ndio hapo uzungumze, mimi sitaki kutisha wewe. Na Enoka, kama una private boy zungumza. Sema mtaka haya mambo tusiporekebisha tunazama. Zungumza hapa, na kama kuna vijana wako hapa.
asante. Wengi wanaogopa kuzungumza, ndio maana unaona kelele zimekuwa ni nyingi, na ukiona kelele ni nyingi, hilo ndio tatizo lenyewe.
Kwa hiyo tatizo la kwanza ndio hili hapo, kwamba mtu akizungumza Tanzania hii lazima sawa. Nyingine, sisi vijana tunahitaji kuandaliwa mazingira ambayo kijana anapochipukia, anapojitafuta, basi apewe nafasi ya kuendelea kujitafuta. Kwa nini nasema hivi? Waliokufa wengi ni vijana wenzetu. Ukiangalia ni wadogo sana. Nilikuwa najaribu kufuatilia miaka 18, 19, 20, 20 na ngapi. Tukio ambalo limeniangalia kwenye mtandao na likanipa mawazo sana, Tanzania nafikiaje hivi? Mtu kapigwa risasi ya kwanza akasema piga na nyingine. Akapigwa ya pili akasema ongeza nyingine, akapigwa ya tatu akaanguka. Ni ujasiri wa namna gani huo? Ni ujasiri wa namna gani huo? Kwa hiyo viongozi mnatutengenezea sio uoga tena, bali ujasiri. Utaniua leo, utaniondoa, aliyeko nyuma yangu atavaa ujasiri wangu. Na baadaye kitatokea kitu gani? Sasa kuna watu ambao ni viongozi, na ukiwa na mamlaka unaweza kuamrisha jambo fulani, ukamwambia nyie, huyu wewe kamateni, wewe weka huko, sawa. Lakini nyuma watu wanatazama na kuona. Wakati wa mkoloni, mkoloni alitumia vitu vizito sana kuwadhibiti watu, lakini ikafika hatua mkoloni akasema inatosha, hawa watu inabidi tuwatawale kwa namna nyingine, sio kwa mabavu tunayoyatumia. Leo tunasema Tanzania ya amani, Tanzania ya haki, Tanzania ya uhuru. Kwa nini niogope kuongea kwenye nchi yangu? Na sijatukana. Sijui kama nimezungumza neno la kutukana hapa. Sijui kama nimezungumza neno la kufedhehesha hapa. Lakini kuna watu napozungumza hivi wanakeleketa. Huyu dogo ni nani? Who is this guy? Kwa nini nazungumza mambo kama haya? Ninaongea, nimeshasema miguu yangu inatetemeka. Sijui kesho yangu naamkaje. Japo unasema ongea, ongea, ongea. Wewe unaongea, ongea, ongea kwa sababu utakuwa ofisini kule. Baadaye ukishasikia Enoki ametekwa utaanza free Enoki, free Enoki. Baada ya mwezi mmoja tumeshasahau hizo habari. Mungu wangu tusaidie. Sasa nilitaka kusema pointi moja. Ninyi ni viongozi na mnatokana na Chama cha Mapinduzi. Kile chama ni chama cha ukombozi, chama cha uhuru. Ni chama kilichotokana na TANU. Waasisi wake walikuwa na malengo ya kujenga nchi imara. Kile chama sio chama cha dhambi, ni chama chenye sifa na ubora wa utu na heshima ya Mtanzania. Ila juzi wamezitupa zile bendera kwenye nyumba zao, walikuwa wanatoa wanazitupa. Sasa kama nyie ni watu wa haki, kwa nini mnazitupa? Lazima tujiulize. Kwa hiyo tatizo la pili ni ile kitu. Sasa ili tuweze kuifuta hiyo tunafanyaje? Wenye ile chama wote tumo humu, nusu kwa nusu tumegawana, sio? Hiyo ni kama dini, si ndio? Kwa hiyo tumegawana nusu kwa nusu. Kuna watu tunaishabikia lakini tunaogopa hata kuvaa ile kofia sasa hivi, kwa sababu ndugu zetu wametuchukia. Sisi ndio chanzo cha hilo tatizo. Kwa hiyo lazima kama mamlaka mnahitaji utatuzi wa hili jambo, tuambiane ukweli kwamba tutafute tatizo ni nini. Tatizo ni nini? Na kila mtu anajua tatizo. Ndio maana mtu anapoongea watu wanasema usiongee bwana, utatekwa, utatekwa, utatekwa. Hiyo tayari ni tatizo pia. Umeelewa mheshimiwa? Kwa mamlaka yako niongee pia kidogo. Kwa mamlaka yako niongee pia kidogo.
Ongea. Na kama kuna vijana wanataka kuzungumza, tunaanza upya, wazungumze.
Nataka niseme kwamba tunahitaji kutambua thamani ya damu ya mwanadamu. Mwanadamu mmoja thamani yake hailingani na kitu chochote. Mungu alimuumba mwanadamu akikusudia aje aishi kwenye nchi aliyoiandaa. Bahati mbaya sana Ibilisi aliingia na kutuvuruga. Na yule Ibilisi mpaka leo yupo na anaingia kwenye mioyo ya watu. Wale akishaingia kwenye mioyo ya watu, wale watu hawaoni shida kutenda dhambi yoyote, kwa sababu Ibilisi anawaongoza. Kwa hiyo kuna watu wanatenda matendo sio wao, ila Ibilisi amewavaa kwenye mioyo yao.
Tunafanyaje kuwageuza ili wawe watu wa Mungu kweli kweli? Ni lazima tutende matendo ambayo yanaonesha wema, kwa sababu matendo yenye manukato huwavutia watu kuitafuta iliyo haki. Hakuna haja ya kufanya kwa maguvu, wewe fanya kwa haki tu na watu watakufata. Naomba niishie hapo kwa sababu ya kuzungumza ni mengi. Mungu wa mbinguni atusaidie Tanzania. Amen.
Mkuu wa mkoa, siku ile ilikuwa kwangu ni siku moja ngumu sana na iliniumiza pakubwa mno. Siku ile nilikuwa na mtoto na nilikuwa na mamangu ambaye hawezi kutembea, alikuwa dukani. Nililia mkuu wa mkoa nikiwa pale barabarani, nikasema Mungu, naomba utetezi wako, peke yangu siwezi. Mama hawezi kutembea, walio wengi wanamjua mama yangu. Nikaamua nishike yupi, ni mtoto au mama? Niliamua kuacha binti yangu aende apotee, lakini mama yangu asipotee. Nilisimama, bomu la kwanza linapigwa pale, naliona nimemkumbatia mama. Namshukuru sana Mungu. Wakati nikitafakari hayo, nikasema Mungu, hii ni nini? Lakini Mungu aliniambia soma Methali, isome Methali. Kwa kweli mkuu wa mkoa, niliingia kuisoma ile Methali, nikauliza hii Methali anayesema Mungu nisome, mbona kama nashindwa kuielewa? Ni methali ipi hiyo ambaye ananiambia Mungu nisome? Methali ilikuwa ni 2 mstari wa 20 hadi wa 22. Kumbe yeye Mungu anasema hivi, bali waovu, naenda kwenye pointi, bali waovu watatengwa na nchi, nao wafanyao hila watang'olewa. Nikasema Mungu, kuonekana sisi kama binadamu tumeenda kinyume na wewe. Hili Mungu ungeweza kulizuia, lakini kwa sababu tumejaa mioyoni mwetu kuweka vidole walioko juu, nawe Mungu ulisema tuitii mamlaka iliyoko juu. Tumeacha kuwaombea, tumeacha kuwaweka mikononi mwako, na ndio maana umeruhusu uharibifu wa kiasi hiki. Mungu, naomba utetezi wako. Mungu tutetee. Nakwambia mkuu wa mkoa alikuja mtoto wa miaka 13 ndiye aliyembeba mamangu mwenye kilo karibia 100 na mimi nilishindwa, nikasema hakika huyu ndio Mungu. Lakini hapo binti yangu sijui aliko, mtoto wa miaka 6. Mama ananiambia niache nife, maana umri umeenda, kafate mtoto. Nikamwambia bado wa muhimu. Wanawake wengi siku ile tulilia, tulilia, tuliwaza watoto, watoto wetu wako wapi? Wanawake, tuache kushabikia haya mambo. Hatuwezi sisi hata kutembea mpaka tufike hapo Kipagamo kwa mguu, hatuwezi. Je, leo tukianza kushabikia haya mambo yaendelee, mnahisi kwamba tutaenda wapi? Tutapeleka wapi watoto wetu? Wazazi wetu wasiojiweza wataenda wapi? Tudumu katika maombi. Hata likatokea hili, tumuulize Mungu ni kwa nini?
Viongozi wetu mnaotutawala, mmekuwa na watoto wenu. Hawa watoto wenu wanaleta taharuki sana kwenye jamii, hasa kwa nyinyi viongozi wakubwa. Wamekuwa wakijirusha na hela nyingi kwenye mitandao, huku watu maskini wanaoishi kwa bodaboda wakiwa hawana hicho kitu. Hivyo kwa hilo jambo ni kuombe kiongozi ukaliangalie kwa kina, hasa watoto wenu mlionao. Viongozi wakubwa wote wamekuwa ni tatizo kubwa kwenye taifa letu hili, wakitumia rasilimali zetu. Tukiona mtu ameweka mamilioni ya pesa ametuma kwenye mitandao. Hivyo niwaombe sana mkakae na watoto wenu ili kuona haki ya msingi inapatikana kwa sisi ambaye tunaganga kwa shilingi 20, kwa shilingi 10, maana taifa hili na sisi wote. Asanteni sana.
Asante.
Asante. Nitaka kusema mkuu wa mkoa, kuna mama hapa naona.
Hata wa madukani nao walifungua, midomo ilikuwa inakuja sokoni, wenzenu wanafunga, nyinyi mnasubiri nini? Baada ya dakika hata 10 hazikwisha, sokoni kumekuwa kweupe. Tunatoka nje maeneo ya njia ya kwenda dispensary, kwenye duka la Ajo umeshawakwa moto. Hatujakaa sawa, mabomu yameanza. Hatujakaa sawa, maeneo ya kwenye tengi hapa moto umewaka. Hatujakaa sawa, wanataka kuchoma maeneo ya Kinyunyu. Tukajua hii sasa soko wanataka kuchoma. Pale tulikazania Na askari wakaja wakarusha yale mabomu na watu wale pale wakatoka. Mheshimiwa, kiujumla watu wa Malimbishi kule nyuma tumeumia vya kutosha. Ikaja siku ya tatu ikaonekana bado mtafaruko, tukahamishwa ile njia ya katikati tukapeleka njia ya nyota ya kushuka. Ile njia wafanyabiashara hatukuuza hata kidogo, ni bora hii njia ya hapa mbele. Tulipopelekwa kule siku ya ile ya Jumatatu, ilikuwa Jumatatu si Jumanne, anapoapishwa rais, jioni akatoa tamko, biashara ziendelee, ulinzi uimarishwe. Tukafungua ile siku inayofuata, tukapeana maagizo tufunge saa 11:30. Tumefunga saa 11:30, usalama wa soko lile soko la nje, watu wakaingia kwenye ile barabara. Bado sisi tukabaki na hofu, hawa watu tunao humu mtaani na watu wanaofanya hili tukio hatuwajui, na lile sehemu hapafai. Tukaongea na viongozi, majibu anakuja, rais ameruhusu tuendelee kufanya biashara. Hofu yetu kitovu wanachokitafuta ni sokoni, na wale watu pale wamejaa, tulikosa majibu.
Cha mgeni, ninalo jambo moja ambalo nimependa niweze kulizungumza. Nichukue nafasi hii kushukuru kwa ajili ya uwepo wa mkuu wa mkoa na uongozi wote ambao uko hapa. Nichukue nafasi kushukuru kwa walio wengi, na tunaendelea kusikia walio wengi ambao wanahubiri amani. Na mimi niombe niongeze hapo, kwa kuwa mkuu wa mkoa uko hapa na wengine wengi tuko hapa. Jambo jingine ambalo muhimu ili tuweze kuipata hii amani ni sisi tunaosoma Biblia, amani ni tunda linalozaliwa na neno haki. Niombe sana sana pia nalo tuliangalie. Tutahubiri amani, amani kama haki ambayo ndio inayokwenda kuzaa amani, ambayo ni haki, hatuwezi. Lakini tukianza kuhubiri pia neno haki, watu watende kwa haki, wafanye kwa haki, biashara zetu tufanye kwa haki, tusidhulumiane, tusifanyiane hila, tutazalisha neno hili amani. Itakuja yenyewe, kwa sababu yenyewe inazaliwa kwetu sisi tunaosoma Biblia. Haki ndiyo inayozaa amani. Asante.
Asante sana mgeni. Nilisema baada hapo mpe mamangu dada Mama Kitami.
Nikushukuru. Mimi nilitaka nizungumze mambo mawili. La kwanza ni kupongeza timu ya mkoa kwa vile ambavyo mlifanya katika kuhakikisha kwamba Makambako na Njombe tunakuwa na hali ya utulivu, lakini hali ya usalama. Jambo hili ni sahihi, lilikuwa linatishia na lilikuwa linaleta taharuki, lakini mlipambana. Vyombo vyote kama ambavyo umevitaja mlipambana. Hilo jambo ni la kuwashukuru na kuwapongeza. Hoja ambayo ni ya msingi, tunakwendaje? Mheshimiwa Rais alizitaja ala nne, 4R: maridhiano, uvumilivu, rebuilding na reforms. Sasa tukijikita kwenye hizo ala nne za Mheshimiwa Rais tukazisimamia vizuri, nina uhakika tunaweza tukawa na safari ya kuanza nzuri, kwa sababu hatuwezi kupuuza yalitokea kwa ajili ya uchaguzi, lakini ni mambo ambayo yapo, ni mambo ambayo tunaishi nayo. Tukisema tuyapuze yatakuja kutusumbua tena, lakini tukijikita kwenye 4R nne za Mheshimiwa Rais, tukaweka misingi, tukaweka namna gani tunaweka mikakati ya kuzitekeleza, litatusaidia kuondokana na haya matatizo. Twende na reforms, tufanye mabadiliko kwenye maeneo ambayo yanachochea au yanapelekea kuleta vurugu, lakini tuwe na uvumilivu kwa wale watu ambao tunaamini katika jamii. Tumesema labda katika jamii ni watu ambao tumeweka kwenye kundi lisilofaa. Tuwe na ustahimilivu nao, tuhakikishe kwamba ni Watanzania wanastahili, tuvumiliane, mwisho wa siku tuwe kitu kimoja. Mheshimiwa, umefanya kazi nzuri sana Njombe, na muda mwingine ulikuwa unatupigia simu unatujulisha Kwamba wajulisheni na wenzenu kuna moja mbili linaweza likatokea muda mfupi. Kwa kweli tulikuwa tunatekeleza yote uliyotuambia. Sasa hao watu ambao miongoni mwao pia umewataja kwamba Njombe walikamatwa pia wengine, turudi kwenye ustahimilivu, tuelewe kwamba ilikuwa ni ishu za uchaguzi, zilikuja na presha yake, zilikuja na changamoto zake, namna gani tunaondokana nazo, twende kwenye 4R 4 za Mheshimiwa Rais. Asante sana.